Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Job si mfupi, Boko aende wani. Yaani hakuna beki ambaye msimu huu, na mimi waandishi mtusaidie. Mfanye takwimu yani za kitaalamu. Beki gani bora katika hizi ya Tanzania? Utakuta msimu huu ligi kiisha atakuwa Dickson Job. Nazungumza leo hapa, atakuwa Dickson Job. Msimu uliopita beki ambaye stahili kwa beki bora ligi kuu Tanzania bara alikuwa anatakiwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kacheza mechi nyingi kuliko beki yoyote, timu yake ichukua ngao ya jamii, ichukua ligi kuu, ichukua FA. Alikuwa na kadi ya njano hii mpaka msimu naisha. Mwingine yule nani Mkojani alikuwa na kadi nyekundu, timu yake haichukua chochote, alikuwa anacheza milafu, alipiga bonge la bichwa hapa Kosino kama nakumbuka hapa. Si nakumbuka? Lakini akapaa mchezaji bora. Hatutaki kubalance msimu huu. Kipa bora ligi kuu Tanzania bara, kipa bora barani Afrika, kipa bora Afrika Mashariki ni Diarra. Kwa mujibu wa clean sheet. Tongea amekuja ndo ameonyesha maudhaifu wa magolikipa wangi. Ukiniambia leo mjadala wa Diarra na Manula umekufa kifo cha mende. Umejulikana nani kipa bora na nani nishati. Uongo kweli? Kati ya Diarra na Manula nani ana clean sheet nyingi? Diarra, si ndio? Kati ya Diarra na Manula timu yake inaongoza ligi. Kati ya Diarra na Manula nani kafungwa magoli mengi? Diarra. Manula brother, zungumza ukweli, kafungwa Manula. Usimwone aibu kama Mtanzania mwenzako. Yaani zungumza katika reality. Tunaweka isibati. Kwa hiyo waandishi msaidie. Kwa kipa bora ni nani? Diarra. Beki bora ni nani? Dickson Job. Mfungaji bora nani? Mayele. Si ndio? Na mchezaji bora MVP ni nani? Anaitwa nani? Messi Mweusi, Aziz Ki.
Lakini wao kule wana mtu ambaye anaongoza kwa assist 14 akifunga magoli 3.
Blaza, unataka ujue kitu kimoja. Mwisho wa msimu tunakuuliza una assist ngapi? Hakuna iko kitu. Tunakuuliza mwisho wa msimu una magoli mangapi? Mwisho wa msimu umesaidia timu yako kuchukua ubingwa. Yaani ushike nafasi ya tatu, sio ya tano, ya pili. Eti wewe ndio uwe MVP. Huo ni uendawazimu brother. Hizo assist saidia timu yako ichukue kombe. Assist inasaidia nini timu yako nafasi ya tatu, nafasi ya nne? Ni sasa ndio unaenda kwenye mechi, unatoa assist tatu, timu yako inapiga goli tano. Inasaidia nini hiyo? Mwisho wa msimu tukuulize golikipa, wewe beki yako umesaidia nini? Golikipa mwana anafungwa kwa nini sio beki bora? Sio umeelewa? Mwisho wa msimu nakuuliza striker yako na magoli mangapi? Hata kuuliza assist brother. Mwisho wa msimu nitakuuliza umechangiaje timu yako kuchukua ubingwa? Nyinyi ndio mweke mjadala katika namna hiyo. Msipende kupotesha umma ukasema sio assist ngapi. Inasaidia nini assist? Timu haiongozi ligi. Timu Mapinduzi haina, Ngao Jamii haina, ligi kuu haina. Kule kabingwa nyewe bila sisi Yanga nyota yetu kutembea wangefika kabingwa. Bila sisi wasingeenda kule kwa sababu sio bingwa Ngao Jamii, sio bingwa ligi kuu, sio bingwa FA. Tukawabeba wakaenda kule kwa bingwa bila sisi. Na leo sasa wanaita nyodo nyodo. Na sisi tumesema msimu huu tunaandikia CAF. Kabingwa aende mwanaume mmoja tu ligi kuu Tanzania bara. Mshindi wa pili kwa sisi tutaamua kaandika baloni nani? Twende na Maji Maji au twende na Azam? Wasitupangie CAF.
Kwa hiyo nyinyi ndio mtachagua opponent mwingine kutoka Tanzania kwenda nini?
Sisi ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, si mabingwa FA, si mabingwa Ngao Jamii. Sisi ndio tutachagua. Kama CAF wanaweza kufanya marekebisho ya ratiba zao na kadhalika, kwa hata sisi tutaandikia barua, tunasema sisi tutachagua katika ardhi ya Tanzania. Hao watu wametembea nyota yetu muda mwingi, wanatamba kwa ajili yetu sisi. Sasa sisi ni mabingwa ligi kuu, mabingwa FA. Sisi tutaweka nini? Tunachagua nani? Tunaenda na kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Hakuna kubebana sasa hivi.
Lakini wale waliwabeba wale.
Nani amebeba nani?
Yanga waliwabeba uliopita.
Mwaka gani? Mwaka gani? Kaka, tuzungumze kwa takwimu. Sasa hapa unarudisha darasani, si ndio? Tuzungumze kwa takwimu. Kaka, nisubiri blaza, ngoja nimalize kuhutubia hapa. Tuzungumza kwa takwimu. 2015 14 15, si ndivyo? 14 15 bingwa kwa nani? 14 bingwa kwa Yanga, si ndivyo? 15, si ndivyo? Yanga baada ya kumpiga Polisi hapa shamba la bibi hapa nilikuwepo, goli 4-1. Yanga afikia pointi 56, hamna timu yote nafikia, si ndio? Yanga kwa ligi kuu Tanzania bara anaenda katika mashindano ya kabingwa 2015 16 kama nakumbuka, si ndivyo? Hapo tunacheza na Mwarabu hapa. Yanga ya moto ile kampa tena kama unakumbuka hapa mzee baba, si ndivyo? Hapo tutapiga dakika 86 kama unakumbuka. Msuva anapiga cross. Bonge la ndosi Cannavaro hapo goli 1-0. Tunaenda kule 1-1 Banuza anakosa penalti. Tunakumbuka eh? Ile kwa ni hatua ya tatu. Tukatoroka ndani shirikisho kama nakumbuka. Tukatoka hapa kutana na Sagrada ya Angola. Ngoma 2-0, 1-0. Unakumbuka au unasahau? Yanga inaingia hatua ya makundi. Sagrada Angola kipindi kile kwa nafasi ya 26, Yanga iko nafasi ya 75. Umeelewa? Baada yangu pia Sagrada Angola kwa mujibu wa CAF Wakabadilisha. Yanga ikawa nafasi ya 26 barani Afrika kwa renki. Ligi ya Kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16. Kaangalie nyinyi ni waandishi. Hii inawapa maarifa. Kaangalie 31 Disemba 2016 katika linki ya CAF wakaposti ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16. Ni nani alichofanya hiyo? Ni Yanga, si ndio? Viwango 17 tumevitoa ligi kuu Tanzania bara. 16, 17 mnakumbuka, 16 tulitolewa, si ndio? 16, 17 tukaenda Mwenye kama unakumbuka. Tukua kundi la Gor Mahia hapo unakumbuka, si ndio? Ligi ya Bongo abaki nafasi ya 16. 18 sisi baada ya kupomoka kiuchumi hatukwenda. 18, 19, 20 na 21 walienda Namungo na Simba. Ligi kutoka nafasi ya 16 wakaipeleka mpaka ligi nafasi ya ngapi? Nafasi ya 12. Umeelewa? Wamechangia viwango vingapi? Vinne. Si ndio hapo? Huku Yanga amechangia viwango vingapi? 17. Mwaka huu baada ya kumtoa Klabu Afrika ni kumfunga kwake, si ndio? Ligi ya Bongo katoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9 kwa sababu Yanga amemfunga Giant. Yaani ukimfunga Giant kwa mujibu wa CAF unapata viwango. Ndio maana leo umeona Vipers wako nafasi ya 65 barani Afrika bila kupiga Mazembe nafasi ya 7. Umeelewa? Ligi ya Bongo wakatoa nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9. Ukichukua 17 na 3 unapata ngapi? 20, si ndivyo? Simba na Mungu na viwango vingapi? Ni nani amekuja ligi Tanzania bara? Ndio nikakupa sasa hivi. Mnaelewa? Sisi maana yake tukaikuza ligi Tanzania bara. Sasa baada ya sasa watu wa takwimu wakaangalia vitu vingine sasa, si ndivyo? Wakaangalia sasa ile ligi na mambo gani? Akakuta ligi ya Tanzania bara kuna unbeaten 49 katika karne 21 hakuna. Wakasema hii ligi ni bo. Wakaangalia sasa hii ligi mbona watu wanafuatilia kuna nini? Wakagundua kuna MVP wanne duniani hamna ambao anapatikana Yanga. Mayele kutoka Kongo, Aziz Ki kutoka Ivory Coast, yani Kibanga kutoka Bongo, Aida Aucho kutoka Uganda. Si unanielewa? Wakaangalia ligi kuu Tanzania bara hii mbona hii ligi na nini? Ni nani amemtoa Mwarabu? Wakafanya tafiti, wakakutania. Si umeelewa? Huo ndio mchango wa Yanga. Baada ya kufanya takwimu wakapeleka ligi mpaka nafasi hata akina mimi nakwambia mimi ni Mkristo safi. Na leo ni siku ya Sabato. Nimetoka kanisani. Nataka nikwambie. Bila madunduka kufanya ile mambo ya ushirikina kule South Africa, kule Mbeya. Mimi nakwambia ukweli, ligi kuu ya Tanzania bara ingekuwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza. Kuna mambo ya uchafu ambayo yamefanyika mpaka ligi kuu Tanzania bara kafaki nafasi ngapi hata? Muda mwingine lazima tuishukuru Yanga kwa mambo afaje aliyofanya. Muda mwingine lazima tuambie jamani, hapa mambo ya shirikina mnachoma viwanja mbele za watu inaleta shida. Si umeelewa? Mambo ya shirikina mnapeleka kule, mambo mnamwaga nini, inaleta shida, si ndio? Hii ligi isingekuwa bora, umeelewa? Kwa mchango wa Yanga ni lazima uheshimiwe katika nchi, na sisi tumesema msimu huu tusipokuwa mabingwa wa shirikisho, bendera itakaa nusu mlingoti, tutaomboleza taifa zima.